Thank you so much. Bara ndaongea Kiluhya, Kizungu na nitaongea Kiswahili because I'm understanding all language.
Continue to Kiswahili to English. Mother tongue don't speak.
Thank you.
Because you remember.
Nuru Okanga ananiambia niongee Kiswahili so that nikutane na kila mtu.
Yeah.
Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Leo let me see my phone. Leo ni saa 7:05. Saa 7:05 nataka niseme kwamba niko hapa because of Nuru Okanga.
Kweli kweli.
Na tuko hapa, siko hapa, niko hapa. Tuko hapa sababu tuko watu wengi na tuko hapa kwa sababu ya Nuru Okanga. Nuru Okanga jana tumetunukiwa kuwa na yeye, tumekuwa pale Galilaya Church tukiwa tunachanga pale mchango na tukaona kwamba tukachanga pale tukamaliza, na siku ya leo Nuru Okanga akasema kwamba ingekuwa vizuri Commander Tony ama Commander Tony by the way, nini mambo na politics. So Nuru Okanga leo ametualika leo saa asubuhi leo nikakuja hapa na nikapata watu wako, na hii ni ishara ya kuonyesha kwamba Nuru Okanga ni mtu ambaye leo ni mtu anajielewa, na Nuru Okanga ni brand.
Kweli kweli.
Na kuna kitu mimi nataka niambie watu mambo moja mbili tatu, alafu niambie Nuru Okanga karibu. Najua kwamba saa hivi vile mimi niko mtu ambaye najielewa vizuri sana, na nikiongea kitu naongea kitu yenye kila mtu anaelewa.
Anasema
Sawa.
Huyu Nuru Okanga huyu ni mtu ambaye ametoka chini, na leo hii Nuru Okanga mahali amefika, ni lazima tumpe kitu inaitwa heshima.
Kweli kweli.
Mi kama Tony, I'm respecting Nuru Okanga kwa sababu Nuru Okanga ni mtu ambaye mahali amefika na mahali yako leo ni mtu mwenye anaweza niambia kitu kipolitics nikasikia.
Kweli kweli kabisa.
Mheshimiwa.
Nataka niombe President William Samoei Ruto kwamba wewe, kwa sababu wewe ni rais wetu ambaye watu wa Kenya na kila mtu anajua kwamba wewe ndio rais. Na huyu Nuru Okanga huyu, wewe unajua kwamba kufa kupona ni mtu wa baba Raila Amolo Odinga.
Kweli kweli.
Lakini kwa sababu wewe William Samoei Ruto, rais wetu, umeamini na kusema kwamba bila Raila Amolo Odinga uongozi wako haitakuwa sawa. Mtashikamana, muandamane, ndio mambo Kenya iende iko sawa. Huyu Nuru Okanga huyu ni mtu ambaye ako na baadhi ya watu wengi. Leo vile ako hapa, sijui kama hivi vile inavyokuwa kila mtu hapa, watu wako karibu watu 500,000.
Kweli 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 kweli.
Yaani watu wenye wamekuja kuona tu Nuru Okanga huyu.
Yeah.
So Nuru Okanga ni brand, ako nyumbani leo na amesema tu kwamba sisi tukuje tumsalamie.
Upo.
So nataka niambie watu wakina Babu Owino, incoming governor Nairobi, wakina nani, wakina Reuben Kigame wote kwamba Nuru Okanga huyu bwana, shikana na huyu jamaa bwana.
Mheshimiwa
Nuru Okanga ni brand bwana. Na Nuru Okanga sisi kama watu wa Matungu, Kakamega County, watu wa Kholera, watu wa sub county zote, sub county wa Matungu,
Isimba ni Isimba.
Yeah.
tunaamini Nuru Okanga kama brand, kama mtu ambaye anaongea mambo ya politics, kama mtu ambaye anajielewa vizuri. So tuko hapa kwa sababu ya Nuru Okanga na leo tumekuja tumsalamie.
Isimba.
Kweli
Kweli kweli.
Bwana Nuru Okanga, shake me my friend.
kabisa.
Mimi nataka tu uambieko tu hawa viongozi kwamba uko nyumbani na kwa sababu unaweza toka anytime. Wewe hujulikani. Saa hii umechomoka umeenda.
Yeah.
So waambiako tu watu kwamba iko vipi na umekaa na wakazi wa Kakamega County na umekutana na komanda.
Yeah. Yeah. Yes.
Thank you so much.
Yes.
Asante sana, mimi naitwa Nuru Okanga.
Yes.
Yeah.
Ukiangalia hapa niko na Tony, huyu ndio komanda Kakamega County.
Yes.
Ukipatikana ukijiita wewe ndio komanda, utaulizwa maswali mingi na usipojibu unapigwa mapanga le.
Hauna bahati.
Na mnajua maana ya mapanga le ni
Pankale.
Panga le na akili.
nini? Niko hapa na rafiki yangu kijana ya ndugu wa PK Salasya.
PK Salasya.
Ukiona huyu umeona PK.
Asante.
PK amemtuma akuja anisalimie.
Waziri Smart.
Waziri Smart aka hapa, yule ambaye anafanya mambo yangu katika Kholera Ward aka hapa.
Yes.
Aka hapa na vijana, aka hapa pia vijana hapo.
Kweli kweli mweshi.
So mimi nikiwaambia niko nyumbani, niko nyumbani. Na mimi most huwa nasema Tony pale Jacaranda mahali napiga siasa.
Yes.
Vijana wajitume.
Vijana wajitume.
Ukipiga siasa hakikisha umeenda nyumbani, umekaa na vijana kama hawa, kwa
Thank you so much.
Asante.
sababu wanajivunia mtu wao kuwa pale juu.
Bas.
Thank you so much, Mweshi.
Hapo umeongea.
Mimi nikiwa pale Nairobi, wanasema Nuru wetu ako Nairobi, na
Hapo. Yeah.
Kweli kweli.
Nuru wetu ameakilisha hii Kholera Ward. Kama kuna ward Ruto anajua 100 kwa 100,
Kolera ward.
Kholera Ward, yes.
Kolera.
na kama kuna sub county yenye Ruto anajua 100 kwa 100 ni Matungu.
Ni Matungu.
Asante.
So mimi nikiwa pale naakilisha kaunti yangu na ninaakilisha constituency yangu na ninaakilisha ward yangu.
Kweli. Asante.
Thank you so much.
Na mimi nikikuja hapa nyumbani natembea na vijana, tunakula na wao, kwa sababu wakati hawa vijana tuko na wao huku nyumbani ndio wananiinua juu.
Kweli. Bana.
Nikifika Nairobi kuna wale wa Nairobi.
Simba.
Hey.
Kweli.
So mimi Tony nataka nikushukuru kwa sababu wewe hujakuwa rafiki yangu kuanzia leo.
Thank
Umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu. I think wakati niliingia kwa siasa, wewe I think wewe ndio umekuwa mtu wa pili wa tatu kuwa rafiki dhati.
you. Yes.
So mimi nataka niambie watu wangu, masapota wangu. Jana tulikuwa pale na Harambee. Nataka nishukuru Mheshimiwa Babu Owino, the only mbunge Embakasi, na naongea bila uoga.
Yes.
Babu Owino aliniakilisha kwa Harambee 100
Kwa mia. Thank you so much.
100 kwa 100.
100%
Nataka nishukuru pia Reuben Kigame ambaye alisema hawezi niacha kwa sababu pia yeye anasema wakina Mudavadi wakisema wanataka kitu kusimama 2032, yeye anasema anataka president 2027.
Reuben Kigame, yes.
Eh.
Although watu wanauliza maswali mingi, Reuben Kigame ni kipofu, Reuben Kigame. Mimi naulizanga swali moja, tumepea wale watu ambao wanaona, hakuna kitu wametusaidia nayo. So afadhali tupee hii kipofu, Mungu akisaidia apitie hii kipofu aende, asikuwe na asione pesa yetu,
Kweli kweli.
Afadhali.
asione wanawake wetu, asione mashamba yetu.
Mm.
Yeye tu anuse tu Kenya kitunguu, akinusa anajua mami nafaa kule kitunguu, alete mafuta.
Eh.
So mimi Mr. Tony niko na marafiki wengi wenye unaniona hivi, na mimi naambianga maopening wajipange, na hata wewe unakumbushanga tingili kila wakati, usicheze na Nuru Okanga, kwa sababu mimi watu wanatembea wakisema sijasoma, mimi nakubaliana na hiyo masomo sina,
Yes. Eh, no, ni fire. Mm.
Nasema si kitu.
but mimi niko na akili yenye tingiliana, niko na akili yenye watu wengi hawana.
Kweli kweli.
Pia nataka nishukuru Mama Alice, Women Rep
Muhanda, yes.
Yeah.
wa Kakamega County,
Yes.
The only mother.
ambaye pia the only mother
Eh.
Yeah.
nembola mama ishibungui
Yeah.
Mama yenye ne.
abayanyolanga uye khale mama wayera musikati, mama watuka musikati, mama yafimba musikati.
Na when. Yeah. E.
Ndio huyo.
Jana tulikuwa hapa na akakuja na akatusaidia kwa hiyo mchango kuinua, kwa sababu hii kaunti ni kubwa, na alijitolea pale almost 70,000 hata ilipita, sababu alitoa 50,000 na watu wakapangishwa laini kukula makanga
Imagine. Imagine.
Kweli kweli.
kwa nyumba.
Yeah.
So mimi napenda mama sana, kwa sababu mama, wale watu ambao wametembea na mimi, Mheshimiwa PK Salasya, mama Babu Owino, Reuben Kigame, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Simba ya Western.
Tunapenda mama kuliko paranya.
Simba Western.
Western. Simba Western.
Simba.
George Natembeya,
Eh.
Huyo ndio
Simba ya
Natembea.
tunahitaji Nuru Okanga utupeleke hata kwake nyumbani.
hapa.
Eh.
Sasa
Tumwambie wewe ni Simba.
Eh.
namuita hapa kwa boma.
Eh.
Yes, thank you so much.
Ukiniona nakuja kuja hapa nyumbani natengeneza mipango, watakuja na hiyo timu George Natembeya, PK Salasya, Eugene Wamalwa hapa.
Mm. Eh. Hapa.
Mkutano itafanyiwa na wewe utakuwa security kwa gate.
Kweli kweli kweli.
Thank you so much.
Nitakuwa nimeweka hapo kawaya ka gate kidogo, watu wakishaingia, kwa sababu kuna watu wengine wanaogopanga, wakishakuja wageni watu wamekaa, wengine wanatokea kukuja
Mm. Hakuna kutoka. Mm.
Eh, mado.
ikikuja inafungwa.
Mm.
So mimi sitaki kuchosha watu, niko na furaha. Ile kitu nataka tu niambie Tony, umesema mzuri sana baba Raila Odinga walishikana na Ruto, na Ruto aniite. Mimi sitaki Ruto aniite
Yes.
Mm.
kwa sababu mimi niko upinzani
Mm.
Kweli kweli.
na natetea wananchi.
Kweli.
Kama baba anaweza ona tulikuwa pale, wanasema wameunda broad-based government ambayo iko imeleta Wakenya pamoja.
Yeah. Eh.
Sisi Jacaranda tumebaki lonely.
Yes.
Kwa wale vijana ambao walipigana mambo ya Raila Odinga, Omosho wana hawa, mimi Nuru Okanga, usiku wa manane, afadhali mimi naweza jivunia niko at least, kwa sababu uaminifu yangu imenisaidia. Uaminifu, niko na watu wangu kutoka UK, watu kutoka sehemu mbalimbali za nje. Hata leo tuko na mgeni hapa ametoka Ethiopia.
Eh.
Wewe unafikiria ametoka Ethiopia amekuja bure kwa hii boma?
Una Special forces.
Amesema amekuja kutembelea wewe.
Amekuja kutembea.
Ametoka Ethiopia
Yeah.
Special forces.
amekuja wewe. Ndio ule pale kwa nyumba.
Special force.
Sasa wewe ukicheza na mimi hujui unacheza na stima.
Special force.
Special forces.
Force.
So mimi niko na marafiki wengi na tuendelee kutembea pamoja. Nawaambia vijana wa Jacaranda, mkipiga siasa nyumbani ni nyumbani. Hata wewe Tony umenunua shamba kule Eldoret, umenunua
Nyumbani ni nyumbani. Kwa Bukusu, kwa Bungoma, Eldoret.
Bungoma County.
shamba Eldoret, uko huko na shamba kwa
Eldoret, Bungoma.
Nasianda.
Bukusu, uko huko na shamba hapa, tunakujanga nyumbani
Yeah.
Na Mamari ni nyumbani hapa.
hapa na mamali hapa ndio nyumbani.
Yes.
So vijana, kujeni nyumbani muinvest. Mkiona huko nyuma mahindi imejaa, watu wafanye kazi.
Miwa ndio ile inapandwa kila kitu.
Miwa ndio ile napanda, hawa ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi ya kupanda miwa.
Kila kitu. Makuku, makuku,
Asante, ukweli ukweli.
Hii ni kwamba hapa,
kanga.
Hii angalia huko.
hii ni compound ya makuku.
Ndio hii ni project.
It's because of umeinvest nyumbani.
Na invest hapa nyumbani.
Na bado.
Watu wa invest nyumbani,
Watu wainvest nyumbani.
Safi.
waache kuinvest town. I rest my case.
Thank you.
Asante.